Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Yaani kijana amezungumza hii kitu kikamua inamwaga maji hivi, sijui niitoe. Kijana uongee vizuri bwana, au na mapengo afya, ugonjwa huo. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naam, basi nitumie nafasi hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kunipatia nafasi hii ya kuweza kusimama kutoa ukweli wa Sabato ndani ya vitabu vya Mwenyezi Mungu. Nashukuru mwalimu wa Kiislamu amesimama, ameweza kuyatamka yale ambayo aliyokuwa anayafahamu, na nashukuru ametumia hekima, busara na maarifa, nami nitajaribu kuteremka kule kule kwa sababu ameanza vizuri. Mpeni amina huyu. Kwa akili yake atajua amina mwanamke, amina tunakubariki ili uje kanisani, we vipi? Sasa katika maelezo yake nimejifunza mambo matatu, na mambo haya inaonekana ndiyo shida ya Waislamu. Jambo la kwanza, ameushawishi umma waamini Sabato ni ya Wayahudi. La kwanza, amejaribu kuushawishi umma. La pili, amejaribu kuweza kuushawishi umma kuwa wana wa Israeli kwa sababu walikosa, na baada ya kukosa kwao ndipo Mwenyezi Mungu akaleta agano jipya. Ina maana agano la kale amelivunja akitumia Yeremia 31:31. Hili ndio ambalo nimejifunza kwake. La tatu ambalo nimejifunza, akahoji kuwa siku ya Sabato hakuna kufanya kazi. Sasa inakuwaje leo spika mtu anabeba peke yake, anafanya hivi peke yake, na wakati Biblia imekataza, Yesu amekataza? Haya ndio mambo matatu kijana wetu amepita, nami nitajaribu kuyapitia hayo mambo matatu. Baada hapo nitampa elimu inayonasibisha kuwa Sabato, je, kweli imevunjwa ama la? Moja kwa moja naomba safari ianzie kwenye kitabu cha Waefeso, Waefeso 2:13. Taratibu lakini kwa uhakika. Anasemaje?
Waefeso 2:13.
Naam,
Na Biblia Takatifu inasema,
naam,